Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na sakata ambalo Baba Levo ameamua kutoboa siri kuweka mambo bayana. Yani kwa kifupi tu ni kwamba Baba Levo bwana ameamua aweke kila kitu clear kwamba Juma Lokole yamemkuta mazito. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba Juma Lokole aliingia katika ugomvi na Zuchu. Inasemekana kwamba ni muda mrefu alikuwa hawana maelewano mazuri, hata Zuchu alivyoendaga kufanya interview pale Mashamsham, kipindi ambacho Juma Lokole ana host, ni kwamba Juma siku ile ambayo Zuchu alikuwa anaenda kufanya interview, Juma Lokole alisema kwamba anaumwa, lakini wadau ambao walikuwa wanajua kuconnect dot wakahisi kwamba okay, hakuna maelewano mazuri kati yake yeye na Zuchu. Kwa hiyo Juma alimkwepa Zuchu pale studio. Umeona bwana, eh? Akasema kwamba anaumwa, kakaa zake nyumbani. Sasa at the end of the day ni kwamba Zuchu mwenyewe baada ya kipindi kile mwishoni kabisa mwa kipindi cha Mashamsham siku hiyo ambayo Zuchu alienda pale studio za Wasafi, baada ya kuona kwamba Juma hayupo, hakuwepo kipindi chote mpaka mwisho kipindi kinaisha, Zuchu ikabidi azungumzie jambo kumhusu Juma Lokole, akamuomba radhi kama kuna sehemu ambayo alikuwa amemkosea basi amsamehe na vitu vingine kama hivyo, kwamba Zuchu alikuwa anatafuta amani tu na Juma Lokole. Inasemekana kwamba Juma amekuwa ameungana na familia, vitu ambavyo vinasemekana kwamba familia ya Diamond Platnumz haimtaki Zuchu. Juma naye pia yuko very close na familia hiyo, na yeye pia kwa hiyo ameungana mkono na familia hiyo moja kwa moja, na yeye naye pia inasemekana hamtaki Zuchu kwenye mahusiano na Diamond. So issue imekuwa nzito kidogo, na hivyo ni vitu ambavyo vinasemekana, so ni mambo ambayo kidogo ni mazito kwa namna moja au nyingine, lakini ukirudi kwenye point ni kwamba then siku kadhaa zilizofuata ni kwamba Ricardo Momo ambaye ni kaka wa Diamond Platnumz alienda pale Wasafi na pia kufanya interview, alafu Juma alikuwepo. Sasa akamhoji Ricardo maswali kuhusiana na Zuchu na akamrifaa Zuchu kama king'ang'anizi, kwamba anang'ang'ania ndoa na Diamond, kitu ambacho Zuchu kilimkwaza kikamkera, na ndio maana hapo na hapo ndio ikawa mwanzo wa mambo mazito kuibuka. Zuchu akaanza kuposti, akatoa utambulisho kwamba yeye yuko chini ya lebo ya WCB, akaposti kwenda kwa Diamond, akaposti katika Insta story kuwachana. Watangazaji wa Wasafi wamekuwa wakimkosea heshima, wamekuwa wakimdhalilisha na kumbuli na kumfanyia harassment mtandaoni. Vipindi vyote imekuwaje vinamhusu yeye in a way ya kumtia yeye aibu. Umeona bwana. Kwa hiyo akasema wazi kabisa kwamba atafungua kesi, hata ameandika barua kwenda Basata, lakini pia vile vile akamunfollow Diamond, akamblock, akablock familia nzima, akablock media yote ya Wasafi, taasisi, yani watu wote wa pale Wasafi wote walikuwa unfollowed. Lakini pia and then baada ya hapo ni kwamba Juma Lokole akatangaza kwamba yeye ameamua asimame kazi, apumzike. Sasa kwa hiyo watu wengi sana kwa wameelewa kwamba okay, baada ya ile issue iliyotokea ni kwamba Zuchu alimind, maana alimchana mpaka Diamond kwamba Diamond imekuwaje akiwa yeye kama bosi kiongozi wa media wa taasisi nzima ya Wasafi, inakuwaje anaruhusu wafanyakazi wa media ambayo iko chini ya taasisi yake wanawaruhusu wamkosee yeye Zuchu heshima, wakati yeye Zuchu anachokifanya ni kwamba anaipambania karia yake, lakini pia vile vile anapambania brandi nzima ya Wasafi kwa namna moja au nyingine, akiwa msanii ambaye yuko chini ya record label hiyo. Sasa imekuwaje hawa wanamnyong'onyeza wakati yeye yupo katika mapambano ya kazi yake? Umeona bwana. Kwa hiyo at the end of the day naona kwamba Diamond bwana, hii issue imemuuma au imemgusa. Kwa hiyo inasemekana kwamba Juma mwenyewe akasema kama vile ameamua apumzike kazi, yani asimame kazi kwa muda ili awe na amani. Lakini sasa Baba Levo leo katika kuna video zimesambaa huko mitandaoni hivi karibuni, Baba Levo alikuwepo katika kipindi alafu akatoboa siri kwamba Juma Lokole amesimamishwa kazi na uongozi. Kwa hiyo sio kwamba Juma mwenyewe alikuwa ameamua kama vile ambavyo alivyokuwa ameposti katika ukurasa wake wa Instagram kwamba ameamua yeye mwenyewe kusimama kazi. Baba Levo amekuja kuweka vitu clear kwamba Juma amesimamishwa kazi pale Wasafi, na sababu kubwa ni kimbelembele, kiherehere. Hata kama ukiwa unafanya kazi yako kama mtangazaji, lakini lazima uzingatie kwamba unayemzungumzia ni nani, kwamba huyu ni mtu ambaye yuko kwenye mahusiano na bosi. Kwa hiyo Juma ameshindwa kutambua hilo, na moja kwa moja imepelekea yeye kusimamishwa kazi na uongozi. Kwa hiyo yale maneno ya Juma alivyosema kwamba yeye ameamua aache kazi Wasafi, hapana, sio kwa matakwa yake, bali ni kwamba uongozi kumbe umemsimamisha kazi kwa mujibu wa habari ambazo amezitoboa Baba Levo.
Kama unanielewa. Sekeseke la Zuchu na Diamond limepelekea mpaka mfanyakazi mwenzetu alisimamishwa kazi hapa kwa sababu ni
Umeona mambo hayo, ni kwamba Baba Levo hapa amesema kwamba sekeseke la Zuchu na Diamond limepelekea mpaka mfanyakazi mwenzetu amesimamishwa kazi sababu ya kielele.
Kuna mtu kasimamishwa?
Anaitwa Juma Lokole.
Ah, okay.
Yeah, so hapo ndipo watu wakajua kwamba okay, kumbe Juma Lokole bwana amesimamishwa kazi na sio kwamba yeye mwenyewe ameamua apumzike. So hapa kuna comment kibao zimejitokeza kuhusiana na vitu ambavyo Baba Levo ameviweka bayana katika kipindi pale Wasafi. Kwa mfano kuna huyu hapa anaitwa Samira amekuja amesema kwamba bwana haka napo hapo kalipo hakajaolewa, kakiolewa katawafukuza wengi kweli humo. Alete ndugu zake wa Kipemba ndo aje kufanya kazi Wasafi. Amjui tu kwamba walivyo wa binafsi hao watu wa huko. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo kwamba Zuchu hajaolewa tayari ameshaanza kufukuzisha watu kazi. Je, akiolewa atafanya watu wote pale wafukuzwe kazi waje ndugu zake? Kwa mfano kwamba bwana huyu dem bwana amezidi mfyum. Kuna mtu anasema bwana Juma kesho anaenda kanisani maktaba Crown nyie, anaenda kusaini mkataba Crown nyie mnashangaa, nyie bakini mnashangaa shangaa hapo. Kwa mfano bwana sasa hivi sisi kuna nini? Hakuna kama Lokole. Umeona kuna mtu okay, sorry, ameandika kwamba sasa hivi sasa kuna nini? Hakuna kama Lokole. Of course watu wengi sana wamekuwa wakisema kwamba Juma Lokole alikuwa ndo kama vile baada ya Dida kufariki katika kipindi kile cha Mashamsham, Juma ndo alikuwa anakibeba kile kipindi. Sasa kuto kuwepo kwa Juma Lokole kunafanya kile kipindi kidorole, yani kipoze kupitiliza. Haya, kwa ndo sababu bwana hilo nalo lenyewe pia hapo lilipo ni zigo hapo Wasafi kutwa kujiona lipo sawa, kumbe hamna kitu. Haya, kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana huyu Baba Levo bwana hana roho mbaya sana. Juma hana kosa, sema tu ni kwamba Zuchu ndiye aliomba afanyiwe kampeni aolewe. Sasa kosa la Juma Lokole lilikuwa wapi? Mnamuonea Zuchu, yeye angekuwa hataki kuongelewa hawezi kuomba afanyiwe kampeni ili aolewe na Diamond. Na wewe pia Baba Levo acha roho mbaya, kesho na wewe pia yatakukuta kwa huyo huyo Zuchu, utakuja kufukuzwa hapo. Umeona eh? Kuna mtu amekuja ameandika hivyo. Kwa sababu bwana Juma hawezi kutoka Mashamsham, ana mambo yake. Yakiisha atarudi ndani ya mjengo. Kuna mtu ameandika hivyo. Najma TZ ameandika hivyo. Kuna mtu amesema kwamba bwana Kadomo kamemponza maskini Juma Lokole. Kwa mtu mwingine anasema bwana kwa hili Zuchu hapana, kwa kweli aliomba yeye mwenyewe apigiwe kampeni ili aolewe kutoka atoke kwenye huo uchumba sugu. Sasa Juma kakosea wapi? Kuna mtu amekuja kuuliza. So at the end of the day ni kwamba watu wengi sana wanadai kwamba Zuchu alishawahi kuendaga kwenye interview pale Wasafi akasema kwamba anawaomba wafanyakazi wa Wasafi wampigie kampeni aolewe na Diamond. Sasa Juma ndo alikuwa kama vile anafanya yale ambayo Zuchu alikuwa ameyasema. At the end of the day amekuja kuonekana naye mbaya na mpaka kusimamishwa kazi. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.